Mambo vipi? Karibu tena kwenye video nyingine. Kwenye video hii utaenda kujifunza njia 7 za kujilazimisha kuweka akiba. Kama unavyofahamu, ili uweze kufanikiwa lazima uweke akiba, na kila mtu tukitamka neno akiba anafahamu. Watu hawafahamu njia zipi azitumie ili aweze kuweka akiba. Aweke akiba pengine kwa ajili ya dharura, aweke akiba pengine kwa ajili ya familia, watoto, aweke akiba pengine kwa ajili ya kuanzisha biashara, kuanzisha miradi. Sasa kabla sijakwambia njia 7 za kujilazimisha kuweka akiba, lazima nikwambie njia zipi ambazo usizitumie, ambazo watu wengi sana wamekuwa wakizitumia. Njia ya kwanza, usiweke akiba kwenye simu. Hiyo ni njia ambayo mimi nimejidanganya sana. Unaweka sijui mkoba, sijui unaweka wapi. Umeweka mkoba alafu unakuta labda pengine umepita zako Insta, unatazama clip fulani, mtu ameanza kuongea afu anatumia message kwamba hauna salio la kutosha. Ukifika haraka haraka alafu ni usiku, vocha utapata wapi? Unahamisha tu shwa. Sasa hatuwekagi akiba kwenye simu. Kama wewe una tabia hii ya kuweka akiba kwenye simu, labda huo unaweka akiba kwamba hii ni hela tu ya matumizi, lakini sio kwamba akiba ya kuja kufanya malengo. Sehemu ya pili ambapo watu wanabugi kuweka akiba kwenye kibubu. I say, acha kabisa kuweka akiba kwenye kibubu kwa sababu katatokea ka changamoto kadogo tu, unaenda unakibomoa kile kibubu. Lakini wonderful enough, kwenye hivi vibubu haviaminiki siku hizi. Watu wanaviingilizia kwa imani zao, ina mambo ya kishirikina. Mwenyewe nishawahi kunitokea, nishawahi kufanya kazi mkoa fulani, sitautaja, nikanunuaga kibubu na kumbuka hasa vibubu vya kununua, acha kabisa. Kwenye ule mkoa nilinunua kile kibubu, nikanaweka akiba yangu mle, naweka akiba, nafanya kazi naweka akiba. Na siku nakuja kukibomoa, kwanza nilishtuka tu nikasema, kwa leo nichungulie kuna shilingi ngapi? Ndio maana nakwambia usiweke hela kwenye kibubu kwa sababu napenda kushawishi ukachungulia kuna shilingi ngapi. Ikitokea dharura kakubwa tu kamekutikisa tu, shangaza memezo embe huko unaenda unabomoa kibubu. Sasa nikawa nategemea kwamba kwa jinsi nilivyoweka hela hapa nitaikuta kwenye 200,000 hivi 300,000. Ndugu yangu, nimekaa kitandani usiku, nikachukua kisu shwa shwa shwa, kuja kuchana kile kibubu, sikumbuki vizuri kama haikuwa 13,400 basi ilikuwa 13,500 basi ilikuwa 14,500 ndio hela niliyoikuta. Na mimi nilikuwa nategemea kuikuta 200,000. Kwa hiyo kwenye vibubu kuna mambo ya chuma ulete. Acha kabisa kuweka hela kwenye vibubu. Usiweke hela chini ya godoro. Usiweke hela kwa kumwamini mtu kwamba bwana niweke hela nitunzie hela. Kwa sababu yule mtu kesho na kesho atapata dharura kubwa. Labda amevunjika mguu mtoto wake. Unadhani hata alafu akiangalia ndo na hela yako, unadhani nini kitatokea? Sasa nani anatumia hiyo hela alafu baadaye atakuja kujieleza. Au yeye mwenyewe ameumwa amezidiwa. Kwa hiyo usifanye hivyo. Sasa kwenye video hii nitakufundisha njia 7 za kujilazimisha kuweka akiba. Na ukizifuata hizi njia, ukichukua njia moja, njia mbili, utajikuta umeweka akiba pesa nyingi. Watu wote waliofanya mambo makubwa, walionunua magari, walionunua malori, walionunua viwanja, waliojenga maapartment, watu wote waliweka akiba. Hapana tu hela pap, milioni 500 hizi hapa nikajenga apartment, hapana. Alikuwa anapata kidogo anaweka milioni 3, milioni 5. Kwa hiyo hata kwa wewe inawezekana. Kule kijijini kwako kule watu wanahitaji ukumbi, watu wanahitaji sehemu ya starehe. Ukiwa na milioni 10 tu, hicho kitu ni kitu ambacho kinawezekana, kwa sababu ujenzi wa kijijini sio gharama kabisa. Lakini wewe miaka nenda rudi unafanyaga kazi hela unapata, miaka nenda rudi unanunuaga tu nguo mpya, mpaka unafika miaka 60 hakuna sehemu popote ulipowekeza. I say, nasikitisha sana. Sehemu ya kwanza kabisa ambayo unaweza ikakusaidia kujilazimisha kuweka akiba ni kwenye michezo. Tunafahamu kabisa kuna michezo mbalimbali. Sasa ile michezo pia uwe makini, lazima ufanye tafiti vizuri kujua mchezo upi ambao utakufikisha kwenye malengo yako. Na mnaocheza mchezo tegemea na mko watu watano, watu saba, watu ambao wa karibu mnajuana. Alafu kuna wengine wanacheza na mitandaoni, ndio maana nimekwambia uwe makini. Mkiwa labda watu 20, mnachanga shilingi 50,000 50,000, mnachanga shilingi 50,000 50,000 kila wiki, labda wewe una biashara yako, kuweka akiba si umesema huwezi, kwa hiyo ile unapewa kwenye mchezo. Kwa hiyo itakulazimisha tu utoe, kwa sababu unaona amini kuna mzunguko wako utakufikia, utapokea ile hela. Sasa mkiwa watu 20, alafu kwenye watu 20 mmepokea shilingi ngapi? Mmepokea 50,000 50,000. Sasa imefika zamu yako sasa. Unapokea milioni 1 papo. Kwa hiyo unajikuta kuna kitu ulikuwa unahitaji ununue, ulikuwa unahitaji ununue bodaboda yako. Sasa kuweka ile akiba ile ndio vile maana umechukua umefanya nini? Ilikuwa ni mtihani, lakini kupitia mchezo itawezekana, kwa sababu ukishapokea tu unaingia sokoni.
Kwa hiyo kuna vichezo mbalimbali, jifunze inafanyaje kazi, mwisho wa siku chagua na wewe mchezo mmoja hapo. Njia ya pili ya kujilazimisha kuweka akiba, tunasema weka pesa kwenye vikoba. Kuna vikoba vingi sana, kuna vikoba vingi sana. Na kuna vikoba vile ambavyo vinafanya shughuli zake physically, watu mmejikusanya mtaani, mmeprint matisheti yenu, mna katiba yenu, pesa mnatunza kama ni benki, kama ni wapi, mtajua wenyewe. Lakini siku hizi mambo yamerahisishwa, kuna kikoba cha Tigo Pesa, kwenye pesa pia Voda na na kikoba. Kwa mfano kama mimi nina kikoba tena, wonderful enough, mimi ndio kiongozi, kinaitwa Wanted Life Kikoba. Nadhani huu ni mwaka wake wa tatu na kinaenda fresh kabisa. Sasa kwenye kikoba la kuweka pesa kwenye kikoba, kwanza itakulazimisha kama ni kila wiki au kila mwezi iweke ile hela kutokana na utaratibu ambao mmewekeana. Kwa mfano mimi kwenye kikoba changu kila mwezi hisa kiwango cha chini mtu ambacho lazima aweke kwenye akiba ni shilingi 20,000. Maana mtu akiweka 20,000 kwa miezi 12 atatoa shilingi ngapi hapo? Atatoa 240,000. Kuna watu ambao wameweka hadi 600,000, kuna watu ambao wanaweka hadi milioni kwa mwezi. Kwa hiyo ni wao tu. Na uzuri wa kikoba, pesa hazitunzwi kwa mtu, pesa zinatunzwa na Vodacom mwenyewe. Pesa zinatunzwa na Vodacom mwenyewe. Kwenye kikoba anakuwa wasimamizi viongozi tu ambao ni viongozi watatu ambao ni mimi mwenyekiti, kuna katibu na mweka hazina, ambao hao wote pia wanachaguliwa na members waliopo ndani ya nini? Ndani ya moja yetu. Na uzuri wa kikoba cha mtandaoni ni kwamba kila member aliyo kwenye group, jambo lolote linalofanyika kwenye system, kila member anapata ujumbe, anapata message. Kwa hiyo wewe unaweza ukaangalia kikoba kipi kipo mtaani, unaweza ukajiunga nacho kutokana na pesa ambayo unaweza ukaimudu. Na vikoba watu wanacheza, watu wanaweka vikoba hadi milioni 1. Yaani hiyo ndio minimum amount. Kuna vikoba watu wanajiwekea 2,000, 5,000. Vitafute mtaani huko, viko vingi vya kutosha. Kama hauna kikoba unaweza ukajiunga na kikoba changu, japo nitakuweka kwenye wait list kwa sababu kikoba chetu sisi actually huwa tunaanza Januari. Kwa hiyo Januari you can join us. Njia ya tatu ya kujilazimisha kuweka akiba, tunasema weka pesa benki kwenye standing order account. Ukisema standing order neno gumu la kitaalamu fulani ambalo wahasibu wanaelewa, ila kwa mtu ambaye hajasoma mambo ya fedha kidogo inakuwa ni changamoto. Ni kwamba unatengeneza mfumo wa malipo. Kama ni kwenye biashara, hela yako inaingia kwenye biashara unaweka benki, basi kule benki unatengeneza system. Unaenda tu pale benki unaelekeza kwamba jamani, nataka kwenye kila hela inayoingia ikatwe kiasi fulani. Kwa hiyo kama ni mshahara, unalipwa 500,000, unajikatia asilimia zako kama ni 50,000, kama ni 20,000, inakata ile hela inaenda kwenye akaunti ya akiba. Hivyo hivyo kama ni biashara inakata ile hela kiasi fulani inawekwa pembeni. Hiyo ni njia ngapi? Njia ya tatu. Lakini njia ya nne hapo kwenye benki unaweza ukafungua akaunti nyingine tunaita akaunti ya malengo. Benki nyingi sasa hivi wana huduma hiyo. Kwa mfano mimi binafsi nimefungua NBC. Ukienda pale inahitaji akaunti ya malengo, nimeifungua pale. Na nakumbuka siku moja bwana nimetaitiwa, mambo ni magumu, ugonjwa nini. Unaenda benki pale, ilikuwa mwezi wa 7, wakaniuliza, ulifungua lini akaunti? Nikamwambia mwezi wa 9. Akamwambia bwana, mwaka mmoja bado hujafika, kwa hiyo hii hela haiwezi katoka. Lakini mwaka mmoja ushafika, miezi 9 mwaka mmoja ushapita tayari, ile miezi 12, mpaka leo sijaenda kuichukua ile hela, ipo tu benki, naendelea kuweka akiba. Umeona? Kwa hiyo ndio uzuri wa kuweka akiba, kwa sababu inakupa ugumu. Kwanza ukienda pale unaulizwa maswali magumu kweli, kwamba wewe umeweka kwenye malengo account hiyo unataka kaifanyie nini? Ni hela yako, lakini unaulizwa vitu vigumu. Kwa hiyo sasa ukiangalia zile process zilivyo ndefu, mchakato ulivyo mrefu, unajikuta ile hela yako inabaki salama, inakuwa kubwa, mwisho siku unafanya kitu cha msingi. Kwa hiyo nenda benki, hela haina makato. Na uzuri wa hiyo account ni kwamba hauna nini, haupewi kadi, haupewi namba asili. Kwa hiyo hauna option yote ya kuitoa ile hela zaidi ya kwenda mle ndani kujieleza na kujieleza ndio ipate ile hela. Kwa hiyo kama una malengo, umeweka ile hela unataka ufanye kitu fulani, inakuwa ni rahisi. Wewe unachopewa unapewa account number tu kwamba bwana wewe ndio account number yako, weka tu hela, weka tu hela. Kwa hiyo nayo ni njia nzuri sana ya kukulazimisha wewe uweze kuweka akiba. Njia ya tano ya kukulazimisha kuweka akiba, unasema nunua vitu kwa jumla. Unafahamu kabisa kiberiti kimoja kinauzwa shilingi ngapi? Kinauzwa 100. Haya, kwa kununua kiberiti kimoja kimoja kila siku nenda kiberiti kimoja, unanunua kiberiti kimoja 100. Ukinunua viberiti 10 inakuwa shilingi ngapi? Buku hiyo. Lakini kwa nini usichukue jelo? Ukienda kununua ile box, unaleta box kama hili. Box hili ndani lina viberiti 10. Sawa, lina viberiti vingapi? 10. Lakini ile box inauza 500 tu. Kwa hiyo hii inanipunguzia, maana jelo yangu nishaiokoa. Kama nimeweka akiba kwenye viberiti mwaka mzima unajikuta karibia una shilingi 50,000. Kwa hiyo Acha kabisa. Fanyaje? Kununua vitu kwa rejareja. Mafuta unaenda kupima mafuta 500, 1000. Kwa nini usinunue kidumu cha lita 5 ukiweke ndani? Mchele kila siku, unga kila siku unapima kwenye grupu. Kwa nini usinunue kagunia kako kamoja unaweka ndani? Itakusaidia kusave muda, itakusaidia kusave pesa, itakusaidia kusave zile nauli za kwenda kurudi. Kwa hiyo jifunze kununua vitu kwa ujumla, itakusaidia sana kuweka akiba na kusave hela yako. Jambo la sita ambalo litakusaidia kukulazimisha kuweka akiba, tunasema panga budget. Ukiwa una budget inakuwa rahisi kupanga kuitumia hela yako vizuri, kuweka akiba, kwa sababu unajua kabisa mimi bwana mwakani nina mpango nikodi shamba ili nilime nini, labda nilime mpunga. Mwakani na malengo labda nataka nifanye kitu fulani. Kwa hiyo ile hela unayoipata itakulazimisha tu kuweka akiba kwa staili yote unayojua wewe. Lakini ukiwa hauna malengo, wewe utakuwa unaipata hela una enjoy tu maisha bwana. Maisha yenyewe mafupi haya. Kwa hiyo jifunze kupanga budget. Jifunze kupanga budget ya ile hela ambayo unaipata. Jambo la mwisho na la saba ambalo litakulazimisha kuweka akiba, jilipe wewe mwenyewe kwanza. Na unapojilipa wewe mwenyewe, jilipe akiba. Umepata mshahara wako, unajua kabisa kwamba mimi hela ninayoipata hii akiba nitakani kiasi fulani. Kwa hiyo chomoa ile akiba, ndipo ile hela inayobakia uanze kujipangia budget nyingine. Sasa watu wengi tunakosea. Watu wengi tukipata ile hela tunaanza kuangalia, oh dada, nimepokea ile hela sasa. Hapa kitu cha kwanza nikalipe deni kwa mangi, hapa kitu cha pili ninunue vocha, hapa kitu cha tatu nikanunue vile viatu, hapa kitu cha nne tuition yangu ikiisha, hapa kitu cha tano mwisho wa siku hela ishaisha.
Baba, marejesho muhimu, umesahau marejesho, marejesho.
Lakini ukipata ile hela papo umejipa nidhamu kwamba bwana, chap chap hii hapa inaingia benki, chap chap hii hapa inaingia kwenye akiba. Mwisho wa siku ile hela inayobakia ndio unaipangia malengo, utajikuta umejitengenezea nidhamu na akiba inakuwa na kukua, mwisho wa siku unafanya mambo makubwa. Sina ziada kwenye video hii, tukutane kwenye video ijayo. Asante.